Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimekusogezea exclusive interview na Cheusi kutokea kwenye crew ya Chado Master, ama tunaweza tukamwita La Haula Bonge. Niko naye hapa na nimekuja kwa ajili ya kupiga naye story, nimekuja kwa ajili ya kumfahamu, lakini pia kuna vingi tunatamani kuvifahamu. Huu mjengo ambao tunauona hapa ni wa kwake ama kuna nini? Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV, kaa nami. Cheu, mambo vipi?
Poa poa.
Kupoa.
Mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Harakati zinasemaje?
Alhamdulillah. Yeah.
Mambo yanaenda.
Mdogo mdogo tunapambana.
Naona umetupia mitupio fulani hivi.
Mimi kutupia kawaida yangu, yani mimi sijawahi kuboa hata siku moja. Yani mimi kila siku mimi natupia tu. Sasa unajua tena mtu kama ana pesa lazima aoneshe mavazi yang'ae. Au hujui?
Kwa kumbe desturi ya sisi ambao hatuna pesa ni kuvaa kupendeza, tunang'aa sana, tunawaka sana ili watu watujue tunazo.
Ndio manake, kwa sababu nikwambie kitu, yani mtu anaweza akawa hana pesa, hata kupendeza pia asipendeze. Kaa karibu na waridi na wewe unukie bwana eh.
Hapa sasa nimeelewa. Sawa bwana Cheusi, kuna wale ambao wanakufahamu na kina sisi ambao tunakujua, tumekuzoea wewe mshikaji wetu sana. Lakini kuna wale ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Mbengo TV, hawamfahamu Cheusi ni nani na pengine wamezoea tu kumuona kwenye YouTube channel ya Chado Master, wamezoea kumuona kule akiwa na zile la haula ngwengwe, la haula bonge, lakini hawamfahamu Cheusi ni nani. Tukufahamu historia ya Cheusi kidogo, sana yake alianzia wapi? Cheusi ni mwenyeji wa wapi? Alizaliwa Dar es Salaam ama alizaliwa mkoani akaja Dar kutafuta maisha? Jina lake halisi pia Cheusi, tukufahamu.
Mimi kwanza kwa majina naitwa Hamis Isa Rashidi.
Naam.
Ni mzaliwa wa Tabora. Yaani Tabora, nikizungumzia Tabora ni Tabora vijijini kabisa. Yeah. Ila Dar es Salaam nimekuja kwa niaba ya utafutaji tu, ndio kitu ambacho kilichonileta Dar es Salaam. Kwa hiyo nipo napambana, nipo Dar es Salaam kwa sasa. Yeah. Ila kwa ufupi sanaa mimi nimeanza nao mbali. Yaani mbali, yaani nikisema mbali mbali sana, lakini sema kuna kipindi fulani waga na miss, nafanya mitikasi zangu, baada ya hapo tena narudi tena kwenye game hivyo yani, si umeelewa? Yaani nimeanza sanaa ilikuwa 2013. Nimeanzia Tabora kabisa kule kwa sababu nilikuwa na kikundi cha sanaa kule Tabora, Tabora mjini pale 2013, 14, 15 nilikuwa nimekuja Dar es Salaam. Kuja 2015 Dar es Salaam nikaendeleza tena na mambo ya sanaa sanaa hapa na pale hapa na pale, mwisho siku 2010 kumi na ngapi? 17. 2017 ya 2017 18 nikaachana na sanaa, nikaanza kufanya kazi kwenye kampuni moja inaitwa Baradhani Entertainment, ambapo kampuni hiyo ilikuwa inahusika na usambazaji wa movie, ilikuwa iko chini ya John Karage pale Kinondoni studio.
Okay.
Yeah. Nimefanya kazi kama miaka miwili hivi, ya. Kama miaka miwili mitatu kidogo, ile kampuni ikawa imeenda mlama. Umeelewa? Katika kwenda mlama, nikaona goa tena nirudi katika nini? Katika masuala sala ya uigizaji tena, nikaanza kutafuta tena makundi tena, nikaanza tena makundi kuna kule. Nimefanya kazi hivyo hivyo mdogo mdogo katika makundi hivi, ila namshukuru Mungu alhamdulillah. Tuseme mwaka jana, mwaka huu mwaka mwingine. Yeah.
2025, mwaka jana ilikuwa 24.
24 ya tuseme 2024 alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atia neema zake, nimekuja kukutana na ndugu yangu Chado Mera, ndo tukaanza kufanya kazi pamoja. Nimeanza kufanya kazi na Chado kwenye tamthilia hii moja ambayo ya Mission Impossible.
Mission Impossible.
Yeah, hizi ila tamthilia zingine za nyuma sijaifanya naye kazi, ila nimeanzia kwenye Mission Impossible.
Okay.
Kwa hiyo yeah.
Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja hapo. Ulikutana vipi na Chado? Yaani mlikutana kutana wapi? Ikawaje mpaka mkakutana na mkakubaliana kuanza kuingia kwenye kufanya kazi pamoja?
Wanasema zali la mtu siku zote waga linatokea popote pale. Na Mwenyezi Mungu akitaka kukupa siku zote waga kuandikia barua. Si umeelewa? Yeah, Chado kiukweli niwe tu mkweli, nisiwe muongo. Nilikuwa simfahamu. Yaani nilikuwa simfahamu kabisa kabisa. Ila nimekuja yani wao baada ya kuwa wamehamia mtaani kwangu hapa Segerea, umeona, kwa sababu tukawa majirani, nikawa nawaona napita na kushuti shuti nafanyaje na hivi na vile. Nikasema mbona kama vile ndio kitu changu anachokifanya jamaa, hem ngoja nijaribu kuongea nao kidogo. Nikaongea nao mara ya kwanza nakumbuka nilishuti kwenye Problem, nilishuti sini kama moja tu, kuna tamthilia moja hivi kabla ya Mission Impossible, kuna tamthilia moja ya inaitwa Problem ya.
Inaitwa Problem, nakumbuka.
Nilishuti kama
Ulitoka ulikuwepo mule kidogo.
nilishuti sini moja tu, sini moja tu. Baada ya hapo tukazidi, kwa sababu tukao majirani, tunapiga story huku na kule, kuna kule, mwisho siku Akanambia bwana kuna, akasema kuna kazi anaandaa nyingine tofauti na Problem. Umeona? Nikasema basi kama unaandaa kazi nyingine mimi nipo, time ninayo. Acha nifanyaje? Tufanye. Ya, ilikuwa kama ni masiara sababu yeye mwenyewe pia alikuwa hafahamu kama mimi nafanya sanaa. Ukweli. Yeye alikuwa hafahamu kama mimi nafanya sanaa. Nikamwambia basi sawa, kama tunafanyia, kama unaandaa kazi mpya basi usinisahau. Poa, hamna noma. Yeah. Tukawa hivyo, akaanza kushoot mission, ndo akanicheki mtaani hapa hapa tukakutana, yani kwa sababu hata namba za simu ni sina, kwa sababu tuko wote mtaani hapa hapa. Kwa hiyo nikaanza kushoot hiyo mission. Yeah, alifurahi kwa kuona nikibaruza na ninabaruza kweli, huo uongo zambi. Mimi sijuagi kujivunga kwa sababu kitu ninachokifanya na mimi nakijua. Yeah, yani siombi kwa jirani material. Yani material yangu mimi natoaga mwenyewe tu kichwani kwangu.
Aha.
Umeona? Yani ndivyo ilivyo. Kwa nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi Watanzania wanafahamu kwamba Cheusi yupo, Cheusi yupo. Ya, Cheusi nipo kweli, namshukuru Mungu alhamdulillah.
Sawa sawa. Cheusi, natamani nifahamu kitu kimoja. Matarajio ya wewe kukutana na Chado na kuanza kufanya kazi ndio haya ambayo unayavuna sasa hivi?
Ya, ndio haya ninayovuna sasa hivi ya.
Kwa maana kuna asilimia kubwa Chado kakushika mkono tofauti na watu ambao ulikuwa nao huko nyuma.
Ya, asilimia kubwa kwa sababu wanasemaga siku zote unaweza ukashikwa mkono na watu wa karibuni hata 100. Ila akatokea mtu mmoja ambaye si tegemezi kwako, ndo akaja kuwa daraja katika maisha yako. Si umeelewa? Huko before nyuma nilishikwa mkono na watu wakubwa tu. Si umeelewa? Kwa sababu kama mtu kama John Kalage, nadhani unamfahamu. Au wewe mtoto wa 2000 umjui John Kalage?
2000 ndio sikatai, lakini bado jina lilikuwa linasikika na kuzungumzwa na watu.
Yeah, John Kalage ni director mmoja mkubwa sana enzi za kina Nandi, kina Commando Jide huko nyuma, kina Chege kipindi hicho. Yaani kama mtoto wa 2000 huwezi kumjua John Kalage. Kwa hiyo nao pia waliwahi kunishika mkono. Si umeelewa? Walinishika mkono lakini wanasemaga bahati imekuja kudondokea kwa nani? Kwa Chado. Si umeelewa? Basi Mwenyezi Mungu naye katia neema zake.
Sawa sawa.
Yeah.
Cheusi, tufahamu kitu kimoja. Yale maneno ambayo huwa unayatoa ndani ya Mission Impossible, maana tumeona season ya kwanza imetoka, sasa hivi tunaendelea, tuko mpera mpera huko kwingine. Yale maneno ambayo unayatoa la haula bonge, ni kwamba yako kwenye script, Cheusi ameandikiwa, ama yale huwaga yanatoka kichwani anaamua abaluze nayo aende nayo hivyo hivyo?
Automatically tu. Hamna neno lolote liloandikwa kwenye script. Si umeelewa? Unajua mimi najijua. Mimi napendaga sana kuongea kwa yani ukiniwashia kamera ni mwongeaji sana.
Okay.
Ila ukinikuta live sio mwongeaji kabisa. Si umeelewa? Kwa hiyo haya maneno si la haula bonge, si utajikuta niko msewe, si umeelewa? Yaani haya waga yanapatikana tu automatically tu kipindi nikiwa na shoot. Si umeelewa? Unajua mimi nikiwa na shoot au kuna mzuka fulani waga unanipanda. Yeah, kwa hiyo huwa kuna maneno fulani waga yanakujaga tu mwenyewe sometimes nikimaliza kushoot, nikikaa pembeni nikianza kuiangalia ile scene, huwa najiuliza kwani ni mimi ndo niliongea au jirani yangu? Yaani mimi pia waga nashangaa.
Okay.
Yeah.
Lakini hayo maneno yamezua nafasi kubwa ama yametengeneza nafasi kubwa sana kwa upande wako. Ukiingia YouTube, comment kubwa ambazo zinatoka kwa upande wako ni la haula bonge. Pengine labda hujafikiria swala la kusajili huu msemo, watu wanaweza wakaitumia na sio watu wanaweza wakaitumia. Tayari tumeshapata nafasi ya kuisikia kwenye ngoma ya Chado zaidi ya ngoma mbili au tatu, tunaisikia hiyo la haula ipo mule ndani. Watu wanaweza wakaibeba sasa wakaitumia nje na hii kampuni ya Chado Master. Hauko tayari labda kusajili misemo yako unaitumia? Hiyo ni ya kwako.
Najua tayari watu wameshatembea na beat hilo nalifahamu. Si umeelewa? Najua yani sehemu nyingi sana nasikia sikia, mimi nasikia sana hizo mtu akipiga la haula bonge nini, nasikia sehemu nyingi sana. Lakini mpango upo. Mpango upo kwa sababu nipo najipanga, bado sijafikia malengo, ila siku nikifikia malengo yangu tasajili misemo yote ambayo naitumia taisajili, wala hamna shida.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, tuizungumzie Mission Impossible kidogo. Mwanaume kuwa mbea anatoa habari za huku kupeleka huku nao ni sio kitu kizuri. Lakini kwako imekuwa ni nani ilivyo, yani ukipata neno tu unaenda unalipeleka kwa wahusika. Hunaga kaba wewe. Inakuwaje hii ndugu yangu?
Unajua kitu ninachokifanya ni kitu ambacho kipo.
Okay.
Si umeelewa? Watu wanaume wa Mbeya wapo wengi sana. Si umeelewa? Yaani na kitu ambacho kilichopelekea mimi mpaka kuvaa halisia huu husika ni ile kuna kutokana na rafiki yangu. Rafiki yangu mimi alikuwa mbea sana. Si umeelewa? Yaani alikuwa ni mbea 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 mno. Si umeelewa? Kwa hiyo huwa nikimfikiriaga yule jamaa ndio kitu kinanipaga appetite ya kuendelea Na mimi nifanye kama anavyofanya yeye, kwa sababu tayari nishaishi na yule mtu na nyendo zake alizokuwa anapita na nilikuwa nazifahamu. Kwa hiyo nikagundua kwamba hao kumbe umbea uko hivi, kumbe hutaki kukaa na kitu moyoni eh. Ukilipata wewe lirushe tu kule kule, watajua na wenyewe kama si umeelewa?
Watake wasitake.
Kwa hiyo hicho kitu nika nimekigundua. Kwa hiyo mimi mambo ya umbea tuseme yani kanifundisha rafiki yangu, kwa sababu alikuwa ananinafikia sehemu kubwa sana rafiki yangu, si umeelewa? Kwa hiyo kanifundisha yule jamaa, nikagundua kumbe kuna wanaume wa Mbeya. Si umeelewa? Nilikuwa before nilikuwa sifahamu kama huwa kuna wanaume wa Mbeya. Ila kupitia yule rafiki yangu ndipo nilipokuja kugundua kwamba kumbe kuna wanaume wa Mbeya.
Na inakuwaje wanakuwa wambea?
Si umeelewa? Umeona bwana hapo?
Inakuwaje hapo?
Hapo na mimi ndo waga niko njia panda. Kwa hiyo mimi kitu ninachokifanya si mimi, si script, ila waga nafanya kwa ajili ya rafiki yangu. Yaani kitu hicho kanakifanyaga na mimi ndo napitia humo humo.
Na bado mna ukaribu.
Hata kwa kusingiziwa.
Natamani kufahamu, ulisema kuna kitu kikubwa alishawahi kukufanyia.
Sina.
Ni kitu gani amewahi kukufanyia kinachokufanya uendelee kufikiria huyu alikuwa mbea, yuko hivi na hivi na hivi, acha niendelee kupita humu humu ili aone bwana juu ya kuwa alikuwa anafanya unafiki ila sio uzuri kwa mwanaume.
Yeah,
Ulikuwa ni kitu gani kinachokukumbusha? Ni kitu gani alichokufanyia hasa?
yaani kitu kikubwa kinachonikumbusha, ndio maana mimi hadi leo hii neno kupenda nishaliweka kushoto. Yaani hata sasa hivi ukiniuliza na mpenzi mimi nitakwambia sina.
Ah, Cheu.
Yaani sina kabisa.
Cheu cheu.
Wallahi billahi.
Cheu cheu.
Mimi nakuelekeza ule ukweli.
Usinitake nikayamwaga hapa, we familia ujue.
Mimi najua kama wewe familia, lakini kwa undani wangu mimi ndio naofahamu. Ya, kwa hiyo jamaa unafiki mkubwa sana ulikuwa kwa mwanamke.
Okay.
Ya, ule mwanamke mimi nilimpenda vibaya mno. Kwa hiyo ilikuwa nafikia stage yeye alikuwa na akikana mimi ananipa habari zake yule bibie.
Bibie.
Alafu akitoka kumbe mimi alikuwa kama vile ananichimbua ili na mimi niongee la kwangu.
Okay.
Alafu yeye akitoka pale anaenda kumwambia mrembo. Si umeelewa?
Aya.
Kwa hiyo kaja kufikia stage mwisho siku mchumba nikamkosa. Alafu dakika za mwisho kumbe yule mchumba yeye mwenyewe kumbe alikuwa anamtaka.
Ah.
Alafu muda huo mimi yani kuachana naye tu. Nimekaa kama wiki moja ya pili ya tatu nasikia demu ana mimba, afu demu mimba ya rafiki yangu.
Kwa ina maana walikuwa wanakusaliti na wewe uko hapo hapo.
Wala.
Mwanangu inauma hiyo.
Yaani hiyo inauma mpaka leo aga nikifikiriaga aga nakaga tu kimya, ndio maana da mimi mwanamke siye kumpa asilimia, labda mama yangu.
Lakini kwenye hilo labda Cheu kuna kitu ulikuwa unapuyanga. Wewe mwanamke hawezi kukuacha hivi hivi bwana, eh?
Hapana, unajua wanawake, mimi nikwambie kitu, mimi unajua siongei kiunafiki, ila wanawake siku zote mwalimu wao aga ni kipofu.
Ah, sisi sasa hao.
Ya, huo ni ukweli.
Sisi hao.
Ndio nyinyi ndio.
Ehe.
Wanawake mwalimu wao aga ni kipofu. Hivi unajua mwanamke unaweza kumnunulia gari afu akaenda kutongozwa na mtu aliyemjazia mafuta 3000 na akakubali, unalijua hilo?
Hilo inawezekana.
Hilo linawezekana. Hilo linawezekana. Yaani unamnunulia gari ya milioni 200 lakini anaenda kutongozwa na mwanaume aliyempa mafuta ya lita moja 3000 na anatembea naye.
3,000. Allahu Akbar.
Wewe hujui hilo kitu.
Allahu Akbar.
Kwa
Hiyo ndo nimeisikia hapa.
yani ndo upite nayo sasa, ndo nakuelekeza. Kwa hiyo siku zote mwanamke hana dhamana.
Okay, usimwamini 100%.
Yaani hata kwa kusingiziwa, sije kumwamini mimi mwanamke hata kwa kusingiziwa. Yaani mimi mwanamke ni yule ambaye niko naye hapa tunapiga naye story. Akinipa mgongo sio wangu huyo.
Ni wa mwingine huyo.
Ah, huyo wa mtu mwingine. Hiyo linafahamika mzee. Na ndio maana mimi nimechelewa kuoa. Mimi unajua dogo zangu wameoa.
Subiri kwanza Cheu. Wewe ni wangapi kwenye familia?
Mimi wa tatu kati ya watoto 7.
Kati ya watoto wangapi? Kwa maana kuna watoto wanne huko na wote wameoa na kuolewa.
Na wameoa na kuolewa, afu mimi peke yangu sijaoa wala sijafanya chochote kile.
Ah, unafeli wapi mwanangu? Mwisho wa siku aanze kusema Cheu usije ukakuta naniliu yule hana nguvu zake, kumbe hamna.
Ah, yani mimi kama unataka ugundue nguvu si za nini ulizoziongelea ongelea wewe unazijua wewe, lakini hapa moto moto.
Unafeli wapi?
Simeelewa, lakini mimi sihitaji kuoa kwa sasa.
Kwa nini?
Bado sijampata anayenipenda. Si umeelewa?
Cheu subiri. Kwa yule ulonitambulisha siku ile sio?
Ah, sio.
Umemwacha.
Mpitaji tu.
Yule umemwacha.
Ah, yule sio. Mimi nikamwambia mimi sina mpenzi. Yule kwa rafiki yangu na wewe naye kuna vitu vingine waambiwaga wewe unaelewa. Yule ni mshikaji wangu.
Basi subiri nifunge mdomo. Nimefunga mkoa hata yule ambaye anakugagaga zawadi kule TikTok nao pia sio.
Nani? Lini na wapi ukaona mimi nimepewa zawadi TikTok? Hayupo mwanamke mimi ashaye kunipa zawadi TikTok.
Cheu, Cheu, Cheu unaficha Cheu. Cheu, mahusiano sio kitu cha kuficha. Mahusiano kama jipu ujue linatutumka kila siku.
Mimi nakuelekeza, nikwambie tu ule ukweli. Yaani mimi hata kesho niwe na mpenzi, mimi mapenzi yangu hajifichi.
Kwa sasa hivi wale wote washikaji.
Yaani muda wote mimi namwaga. Washikaji zangu tu. Mimi sijawahi kuwa na mpenzi afu nikamficha yeye, never. Haijawahi tokea. Yaani mimi nikiwa na mpenzi watu wote wataelewa kwamba Cheusi ana mpenzi.
Sawa.
Sijawahi kuficha.
Sawa bana. Na sababu zilizosababisha Cheu asiwe na mpenzi ni unafiki wa rafiki yake.
Unafiki wa rafiki yangu mpaka akafikia stage akawa na mwanamke wangu mpaka leo ana mtoto naye.
Wameoana tayari.
Hajaoana ila walizalishana tu, walizalishana ya.
Wameachana. Baada ya hapo wakaachana.
Afu sasa hivi yule binti ananitafuta mara oh CEO Cheusi sasa hivi umeshakuwa superstar, naomba turudiane. Nikamwambia tunashindwa pepo na kukemea kwa jina la Mwamposa, eti Mwamposa na kwa jina la Yesu we.
Toka. Toka. Toka.
Umeona? Yaani nilimwambia kabisa kaa mbali.
Uliongea kwa nguvu au kuongea kwa nguvu?
Nimeongea kwa nguvu na nikasikika kabisa, nikamwambia kaa mbali na maisha yangu.
Na mimi nimekusaidia, pepo toka.
Yeah.
Anarudije kwenye maisha yetu? Wakati sisi tayari sasa hivi tuna wazungu, Waarabu huko Oman, Dubai.
Wewe nawe.
Mdomo koma. Nisiendelee kutoa hizo siri nyingine.
Ndio.
Hizo niziishilie tu kwenye naniliu, kwenye mdomo.
Hizo ziweke kwenye kikapu utaenda nazo nyumbani.
Nimezimeza.
Yeah.
Sawa bwana Cheusi, tukiachana na hili swala la umbea, lakini pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya vizuri kwenye filamu ya Mission Impossible ama series ya Mission Impossible. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kuzungumza na Cheusi, kujua mafanikio yake. Wengine wanatamani kujua Cheusi mpaka hapa alipofika ana mafanikio gani. Labda tufahamu mafanikio gani ambayo umeyapata tangu uanze kufanya kazi na Shadow Master and tangu uanze kuingia kwenye Mission Impossible. Ni mafanikio gani ambayo mpaka sasa hivi unayo?
Yeah, mafanikio ninayo. Mafanikio ninayo kwa sababu hata kuitwa tu barabarani pia ni mafanikio. Kwa hiyo mafanikio ninayo.
Hii nyumbani yako.
Tuendelee.
Umesikia alichokisema Cheusi? Yaani hajataka kuongea. Na matajiri siku hizi hatuzungumzi sana. Mimi sasa na ndugu yangu hapa Cheu hatuzungumzi sana, tunafanya tumemaliza. Yaani wewe sasa ndo utapata jibu hapo kwamba tulichokisema kina ukweli ama hakina ukweli, si ndio?
Yeah.
Hatutaki maelezo. Maelezo ya nini?
Ya, ni maneno za kazi gani? Siku zote mambo yanaenda kwa ushahidi bwana.
Ni kweli. Na katika mafanikio siku zote kuna vitu ambavyo viliwahi kupita hapo nyuma, kuna ups and down, panda shuka nyingi, vikwazo vikafikia hatua kumkatisha tamaa mtu. Ulishaipitia kikwazo gani kwenye maisha kikakukatisha tamaa, mwisho siku ukasema mimi hichi kitu hapana, sasa hivi hebu kwanza nitulie? Ukapiga hivi ukaenda ukaendelea na michongo mingine, alafu sasa hivi umerudi tena kwenye sanaa na unasema kumbe pale nilipopiga kushoto ilikuwa kuna umuhimu kidogo, kwa maana sasa hivi nimerudi nina nafasi fulani.